Rubaba TV.
Ya kwamba wako watu wana shauku, na tunakwenda sasa hivi 2024, 2025, wana shauku ya kutaka majimbo, wana shauku ya kutaka udiwani. Chama kinasema bado tunao madiwani wa Chama cha Mapinduzi, bado tunao wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ni maelekezo ya chama ya kwamba chokochoko zote zinazofanywa ziachwe, tuwape nafasi wabunge wafanye kazi zao. Na katika hili mimi napenda kutoa mfano tu. Mimi niligombea Kigamboni 2020 nikashindwa kwenye kura za maoni, akateuliwa mgombea wa chama akapeperusha bendera na kanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka leo hii ninavyoongea sio kanyaga Kigamboni. Kwa nini? Nimemwacha mbunge wa Chama cha Mapinduzi afanye kazi yake. Kwa kama kuna mtu alishawahi kugombea au ana ndoto ya ubunge au diwani, chama kinawatambua wabunge waliopo ni wabunge halali, tuwape nafasi ya kutimiza majukumu yao. Habari ya kupita pita, harambee, michango, wewe ndio mwenyewe tunakutegemea, kundi hili limekuanzisha kwenye WhatsApp nini, tunawanyima utulivu wa bunge wetu kufanya shughuli zao za kibunge. Wakati utakapofika, chama kitatoa utaratibu na wanachama wote wanajua, na hatimaye tutaingia kwenye mchakato. Kama unataka juu jimbo utajionyesha, kama unataka udiwani utajionyesha. Lakini kwa sasa tungetamani tuheshimu taratibu zetu za kichama, tuwaheshimu viongozi wetu ambao wameshinda na kupewa ridhaa ya kuongoza, lakini pia tuwape ushirikiano watimize, kwa sababu kumyumbisha mbunge au diwani unayumbisha utekelezaji wa ilani.